Ambapo wakazi katika kaunti ya Bungoma wamelalamikia pakubwa uhaba wa maji hasa mwezi wa Disemba, Januari na Februari, huku ikibainika kuwa asilimia 50 ya maji nchini hupotea kwa njia tatanishi. Haya ni kwa mujibu wa wakala wa maendeleo ya Lake Victoria North Water Works. Wakazi hao wakiteta kugharamikia pakubwa katika juhudi za kutafuta bidhaa hiyo muhimu, taasisi kama shule zikiathirika pakubwa. Sasa wanataka sekta husika kuingilia kati kabla ya msimu wa kiangazi kuisha.
Kanga basi as a water. When the chairman was talking,
Ni about more than 50%. Nusu ya maji ambayo tunatengeneza haiendi kwa watu, inapotelea mahali. Hiyo kupotea, kuna leakages, kuna wizi na kuna vitu zingine mingi. Hivyo ministry ilionelea kuwa iingilie na wakatengeneza kitu inaitwa water police. Hao water police wako kuhakikisha kuwa kama kuna mtu yote anaiba maji anachukuliwa sheria iliyopo na alipe kwa ile wizi yenye amefanya, na hiyo ikome kabisa. So our water police tuko nao in different areas na water service providers kama Nzowasco anafanya na water police, na utaona kila mara utaona hao water police wanatembea huku Bungoma.
Hapa leo tuko kwenye shughuli ya kuzungumza na washikadau, wale ambao wanafanya kazi na sisi, wale ambao ni wafadhili wetu, wale ambao wanahusika kwa njia tofauti tofauti kwenye sekta ya maji. Hapa leo tumekuja kwa shughuli ya kuzungumza nao mpangilio ambao tuko nao kwa miaka 5 ijayo kwenye strategic plan yetu. Tumekuwa na hii shughuli kwa miezi kadhaa na imefikia mahali sasa tunaamini tuko tayari kutekeleza.
Kitu yenye natusumbua hapa ni mingi. Mi naona hii kampuni kama inakuja na ukweli itupatie maji, tutakuwa na furaha sana, kwa sababu hii Kanduyi imepoteza pesa mingi zaidi. Wakati ya wanakuja wanasema maji inakuja, kumbe hapana, wanaweka mapaipu chini na hakuna maji. Lakini kwa vile wanafundisha hapa, vile naona hii Lake Victoria vile nasema, inaonekana lazima tutapata maji na hiyo maji itakuwa bei nafuu kidogo.
Na.